Huyo dogo unamwonaje? Analipa? Ah, sio nauli bwana, nauli nakuja kutoa mimi hapa.
Eh.
Yuko vizuri eh?
Aujourd'hui
Sasa hizo hapo hizo ndo namba zangu mimi hapa. Shepu iko vizuri. Unasema ila muuni. Hasa kama muuni, mimi mwenyewe muuni zaidi yake yeye. Kwamba anajikuta amevurugwa. Hasa hapa yani hiyo swala la kuvurugwa hapa mimi ndo nimevurugwa, yani yule huyo ambao unasikiaga sele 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 mani sele yule sele sasa. Mimi ndo yule ndo nimemfundisha mimi hapa uchizi.
Le monde part en couille.
Yaani unaniambia kwamba amevurugwa hadi mavi anakula huyo demu. Hapo utakuwa ni hapo umesikia? Sikia sasa. Sikia mwanangu. Wewe nakujua una demu kitambo, ishi naye wewe. Ya, hapo ulipo amekukwida. Huo msala leo wako. Ah, mpe simu bodaboda. Mpe simu bodaboda. Oya boda. Hakikisha huyo demu namleta home, sawa? Huyo demu mimi namdai hela vikoba, bado hajamaliza huyo. Mimi si ndo mwalimu, yani mi yani hakikisha sawa, hakikisha sehemu yote akisema anataka kushuka yani usimshushe, tembea 120. Majina manne rafiki yangu analimbikiza madeni, analimbikiza madeni. Ila kwa muonekano unamuonaje? Ulivyomuona, ulivyompekua. Ni mkali kichizi. Figa namba 8. Yaani kwamba namba 8 inasubiri kwa hapo, kwa yeye hapo namba 8 inasubiri. Sikia, umesikia? Mtaarifu hivi mambo ya vikoba na nini na nishamsamehe. Vikoba nimemsamehe, yani aje tu so kwa shari, vikoba nimemsamehe na nitalipa mimi. Wewe unaniambia nini namba 8 nasubiri hapo ni 8 nasubiri yenyewe. Basi hamna shida. Mpe simu, mpe simu. Mpe hiyo simu.